Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume 13 ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa iliyokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile iliyowaitia. Bwana alibariki neno lake. Issue ni kumfanyia Bwana ibada, ndio concept yangu. Sitaingia ndani huko kwa sababu actually sio somo ambalo alitakiwa ichukue kusudi upate nafasi ya kumfanyia Mungu ibada, lakini upate maana ya nini, maana ya kumfanyia Mungu ibada. Tunaona watu wenye huduma ya walimu na huduma ya kinabii kwa kanisa ambalo lilikuwa huko Antiokia, walikuwa wamekutanika, walikuwa wamekusanyika, na Biblia imetupa kuona mpaka majina yao na nafasi ambazo wanazo katika wito na katika utumishi huu ambao Mungu amewajalia kuwa nao. Lakini issue sio tu issue ya majina, lakini issue ya kutaniko lao ilikuwa ni kutaniko la nini? Ilikuwa ni kumfanyia Bwana ibada. Sema kumfanyia Mungu ibada. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sasa basi hawa watu walipokuwa wakimfanyia Bwana, neno Bwana lina maana pia. Bwana kwa tofauti wa majina na utendaji kibibilia, kuna Bwana Mungu, kuna Mungu, kuna Bwana wa majeshi. Majina hayo yote kuna kitu yanakiachia pale. Neno Bwana Kiingereza inaitwa owner, mmiliki. Neno Bwana maana yake mmiliki, mmiliki wa, mtawala wa. Kwa hiyo walikutanika kumfanyia Bwana ibada, Mungu anayemiliki, Mungu anayetawala. Kwa hiyo walikutanika mbele za Mungu pale, lakini katika nafasi ya kumfanyia Bwana ibada kama Bwana, maana yake kama mmiliki. Lakini neno Bwana linamaanisha yeye mwenye uwezo wa kutoa uhai wake na kuchukua tena. Yeye mwenye uwezo wa kutoa uhai wake na kuchukua tena, ndio maana neno Bwana. Maana yake Yesu alisema hamna, mimi nina uwezo wa kutoa uhai wangu na nina uwezo wa kurudisha uhai wangu. Kwa hiyo unapozungumzia Bwana unazungumzia nafasi nyingine na heshima nyingine ambayo mtu anapaswa awe nayo. Sasa wamekutanika ili kufanya ibada kwa yeye aliyemiliki, anayemiliki wote vinavyoonekana na visivyoonekana. Moja, wamekutanika kwa yeye mwenye uwezo wa kutoa uhai na kurudisha tena uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Labda nifanye niseme kwa namna hii, watu wengi sana Wanajua kuomba kwa Bwana vitu, hawana shida na kuomba. Watu wengi sana wanajua namna ya kumsihi Mungu pale ambapo kuna changamoto tofauti tofauti, hawana shida na hicho kitu. Na watu wengi sana wanajua kuomboleza mpaka kulia kunapotokea matatizo na changamoto, hawana shida na hilo jambo. Na watu wengi sana wanajua kuwasilisha hoja zao mbele za Bwana kunapotokea shida, hawana shida namna hiyo. Lakini ni watu wachache mno wanaojua kumfanyia Bwana ibada. Wachache, wachache sana, wachache sana, kama ambavyo anavyotafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu sio ishu ya wote. Unaweza ukawa kanisani hapa lakini hujaabudu. Unaweza ukatolea macho hapa tukakuona lakini hujui kuabudu. Sasa ni kama vile kumfanyia ibada na kumwabudu Mungu ni ya watu wachache. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawatafuta watu hao, hawawezi akawatafuta kama wanapatikana. Maana yake ni wachache sana wanaofanya ibada ambazo hizi zinaleta mabadiliko kwenye maisha yao. Unaona wazi kabisa ibada aliyofanyiwa Mungu ilimove, ilisababisha, ilisukuma mkono wa Mungu uingie kazini na Roho Mtakatifu akasema. Kwa hiyo mtu anapomfanyia Bwana ibada, maana yake huwa kuna sauti na huwa kuna maelekezo ya kimungu juu ya kile kinachoendelea katikati ya maisha yule mtu. Chapie Bwana Yesu makofi. Nimesema watu wengi sana wanajua kuomba. Ukiwaambia kuomba hapo wataomba sana. Ukiwaambia kurukaruka hapo na kucheza watarukaruka sana. Ukiambia hapa hebu funga na kuomba hawana shida. Lakini inapokuja kwenye ishu ya kumfanyia Bwana ibada ni wachache. Nakwambia ni wachache wanaojua kumfanyia Mungu ibada. Sisemi kukusanyika, sisemi kupiga piga tu makofi, sisemi kukaa na kusujudu hivi. Nazungumzia kufanya ibada ama kumfanyia Mungu ibada. Ni wachache sana wanaogusa ibada za namna hiyo ambazo ndani wanapata mabadiliko. Lakini wewe utakwenda kufaidi leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa walipokutanika hawa watu walienda kumfanyia Bwana ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakwenda kuomba au kuombewa. Hawakwenda kumsihi Mungu, Mungu angalia ndoa yangu, angalia familia yangu. Inawezekana walikuwa na changamoto za ndoa, inawezekana walikuwa na changamoto za afya, inawezekana walikuwa na changamoto za kazi, inawezekana walikuwa na changamoto za mahusiano, lakini hawakwenda kwa ajili ya kurepresent zile changamoto. Walichojua cha kwanza ni kwenda kumfanyia Bwana ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawakwenda kuombewa, hawakwenda kwenye mahitaji yao, hawakwenda kwenye vitu vyao, hawakwenda kwenye changamoto zao, hawakwenda kwenye vikwazo vyao. Walikwenda kumfanyia Bwana ibada ambayo ni tofauti kabisa na hali ambazo walikuwa nazo. Hawakwenda kuzisikilizishia labda Mungu wamfanyie, wamuombe Mungu wafanye. No, ndani ya ajenda zao waliweka vitu vyao pembeni, waliconcentrate tu mbele za Bwana kwamba tunataka tumfanyie Mungu ibada leo. Tuna shida na karo, haina shida. Tuna shida na ndoa, haina shida. Tuna shida na kazi, haina shida. Tuna shida na hali ya vyakula, haina shida. Tumeviacha vyote, tunataka twende tumfanyie Mungu ibada. Kuna watu wengi wanakusanyika lakini hawamfanyii Mungu ibada. Wamekutanika tu kama hivi, lakini ishu ya ibada kwao ni vitu vili tofauti. Na ndio maana nimekwambia si watu wengi Wanaojua kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hawakwenda ili Mungu awahudumie, walienda ili kumhudumia Mungu. Walienda ili kumhudumia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kumfanyia Mungu ibada, hawa watu waliokutanika, manake ndani hawakuwa na ajenda zao, hawakubeba cha kwao, hawakubeba matatizo ya kwao kuyapeleka mbele za Mungu. Waliacha yote wakaanza kumfanyia Mungu ibada. Manake ndani yake walifanya vitu vitatu muhimu: kumsifu, kumwabudu na kuonyesha kwamba wanampenda Mungu. Kumsifu, kumwabudu na kuonyesha kwamba wanampenda nani? Mungu. Kumsifu, kumwabudu na kuonyesha kuwa wanampenda Mungu. Sema kumsifu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Unajua kusifu na kuabudu ni vitu viwili tofauti. Unapomsifu Mungu maana yake unaeleza matendo yake makuu. Unapomwabudu Mungu maana yake unamweleza wewe ni nani, yeye ni nani. Na waimbaji watusaidie kwenye hivyo vitu, kwa sababu sio tu kila kuimba polepole na kuchomeka vitu vyako unamsifu au unamwabudu Mungu. Inawezekana unajisifu wewe mwenyewe hujui. Kusifu maana yake kueleza matendo makuu ya nani, na kuabudu maana yake kumweleza Mungu ni nani. Wewe ni Alfa, Mungu ni wewe. Hauko pale, huwezi ukachomeka unaimba unasema ni mimi na wewe tu mama wewe, alafu unasema hapa sasa tunamsifu Mungu. Ni wewe unajieleza. Amen. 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 Kwa hiyo kusifu unaeleza matendo makuu ya Mungu aliyokufanya, aliyokufanyia, aliyokutendea, aliyoyafanya kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kwenye njia zako. Kila ambacho Mungu amefanya, mkono wa Mungu umefanya. Unajua hichi ni mkono wa Mungu umefanya, hichi ni mkono wa Mungu umefanya, hichi ni Mungu ametenda, hichi ni Mungu ametekeleza hicho. Huko ndiko kumsifu Mungu kunakoeleza matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kusifu ni kuingia sebuleni, kuabudu ni kuingia chumbani. Mtu anayesifu anaingia sebuleni kwenye madhabahu ya Mungu, anapoingia kwenye kuabudu anaingia chumbani. Ni vitu viwili tofauti. Tunaweza tukamsifu wote Mungu hapa, lakini hatuwezi tukamwabudu wote Mungu hapa, kwa sababu kuabudu ni ishu binafsi ya mtu. Moyo na moyo wa Yesu vimekutana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo waliingia kumsifu, waliingia kumwabudu na kuonyesha matendo, kuonyesha upendo wao. Yaani hawakuwa na ajenda zao kabisa. Walikuwa na matatizo waliweka pembeni, walikuwa na kila aina ya vizingiti waliweka pembeni. Walichotafuta ni kimoja tu, kumhudumia Bwana, waone uzuri wake, waone uaminifu wake, waone nguvu zake. Kiu yao kubwa ilikuwa ni Mungu afurahie, sio wao wafurahi. Ilikuwa ni Mungu ahudumiwe, sio Mungu ahudumie wao. Mazingira ya namna ile ni sumaku ya kuvuta nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Nimesema mambo mangapi? 1, 2, 3. Vyote hivyo vikienda pamoja vizuri, si tu utasema tumesifu, lakini katika sifa utatoka na kitu. Katika sifa na kuabudu utatoka na uponyaji. Katika sifa na kuabudu utatoka na maelekezo ya Mungu. Katika sifa na kuabudu utatoka na mwongozo wa Mungu. Katika kusifu na kuabudu utatoka na sauti ya Mungu. Sio tu kusema na kusema ambako hakuna matokeo. Ni kuabudu, ni kusifu kunakofungulia msaada na uongozi wa Mungu kwenye maisha yako. Chapia Bwana Yesu makofi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Lakini ina protocol. Ina protocol. Protocol yake ni kwamba hatusifu na kuabudu kutokea kichwani. Sio ya hapa. Ibada tunayozungumzia, Mungu ni roho. Wale wanaoabudu wamepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaona kuna mguso wa roho na roho, si kichwani. Mungu sio akili, Mungu sio kwa sababu umefanya fanya hivi, ukafanya fanya hivi, ukasema ya na maabudu Mungu. Ibada ni roho yako na roho wa Bwana vimekutana. Pale ndipo kunalipuka maelekezo na mwongozo mkubwa wa kimungu. Chapia Bwana Yesu makofi. Sio tunaabudu wewe ni Alfa na Omega. Mara umetoka nje, mara umemchezea mtoto, mara umeshika simu, umeshika wewe ni mpenzi mtazamaji, hakuna ibada ya hivyo. Mara umewaza fanya na nidai, si nikitoka hapa itakuwaje? Mara yale maharage bado ilikuwa sijainjika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni watu wazima, nazungumza na watu waliooa hapa, ningezungumza lugha ngumu, lakini kwa sababu hapo watoto niache nisizungumze hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nakwambia ni ibada za wachache. Kuna watu ambao vichwa vimekaa kama koboko, huko anaomba huko ameshika simu. Nilikuwa namtania na nini wa mchungaji, kuna mtu mmoja atasema amekaa kwenye maombi ametoka hajakaa sawa. Masaa matatu aliyokaa huko nasikia anaomba, mawili na nusu yuko kwenye simu. Yaani dunia hii Yesu aje tu. Alafu yeye nusu saa utasikia baba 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 baba, huyo hamna kitu hapo. Hakuna ibada ya hivyo. Tuko sawa? Mama anapika huko na alifanya na wimbo huko mtoto. Pumbavu wewe, uone kichwa kama nazi. Hamna ibada za hivyo. Ndio maana Biblia inasema ni za wachache. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kujiunganisha na Mungu kupitia roho yako, sio akili yako. Roho, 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 roho. Unajiunganisha na Mungu kupitia roho yako, kwa sababu Mungu sio kichwa, Mungu sio akili, Mungu ni roho. Ndio maana anasema ibada hizo ni za wachache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Na roho vinakutana, ndio kumwabudu. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawatafuta watu hao, anawatafuta. Usijiseme tu Mungu anatuambia tuabudu katika roho na kweli. Huyu anasema kuabudu katika roho ambaye anaijua. Chanzo cha mabadiliko na miongozo na sauti ya Mungu ni roho wako amekutana na Roho Mtakatifu kukatengeneza joint fulani ambayo imeunganishwa na kile ambacho Mungu inataka kwa huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kukuabudu katika roho na kweli. Nisaidie nikuabudu katika roho na kweli. Ninazungumzia nini hicho? Ni maneno unayoyasema yanayotoka ndani ya moyo, ambayo wakati mwingine utashangaa tu ni machozi yanabubujika. Wakati mwingine unatembea alafu unajikuta uko kwenye ibada ya kumsifu Mungu, unatembea njiani, unatembea njiani, unaanza kukomandi milima imwabudu, wanyama wamwabudu Mungu, misitu imwabudu, mabonde yamwabudu Mungu, huku ndani kuna chemka. Hizo ndizo ibada Mungu anazozitaka, sio za kukusanyika na kutoa macho kama fundi saa, sizo hizo. Tuko sasa, tuko sawa, tuko sawa. Unaposikia ibada ya roho, maana yake inatoka ndani ya moyo, ndani ya mtu wa ndani, ndani ya yule mtima wako, ndani ya ile nafsi yako ya ndani, sio kwa jinsi ya nje. Ndio maana nasema watu hao waniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo unaona kuna issue ya mioyo ama moyo. Unasema wewe ni mtakatifu, unamaanisha kabisa. Wewe ni mwenye nguvu, unamaanisha kabisa. Wewe ni muweza, unamaanisha kabisa. Wewe una ushindi, unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Inakuwa kama sumaku ya kunasa nguvu za kiroho katika roho yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Huko ndiko kuingia chumbani. Huko ndiko kuingia wapi? Chumbani. Huku kwingine ukizungumza ni huko nje, huko nje utaona, lakini ukishaingia huku ndani kuna namna ya kueleza ni ngumu, lakini ni siri ya ajabu ambayo imebeba mabadiliko makubwa na mwongozo wa kiungu ndani ya maisha yetu. Akiendeleza ibada hizo mtu, mtaanza kuona na change, mtaanza kuona anabadilika, mtaanza kuona anageuka, mtaanza kuona vitu vya tofauti kwake, mtaona utulivu na amani, mtaona usikivu na kupenda kumwabudu Mungu kila wakati. Ndani yake anaunganishwa na chaneli ya kimungu katika roho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Shida kubwa ya watu wanafikiria Mungu yuko mbinguni. Mungu yuko ndani yako. Narudia tena, Mungu yuko ndani yako. Narudia tena, Mungu yuko ndani yako. Ibada inafanyika humu humu. Amen. Hauanzi kusifu ndio ukaanza safari zikaanza za kwenda na kwenda kwenye stage. Mungu yuko ndani yako. Ibada katika roho, manake ndani ya roho kuna Roho Mtakatifu ambaye ana operate katika kusaidia hizo ibada za namna hiyo na kutengeneza mabadiliko ya mito ya uzima ndani ya maisha yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Muulize mwenzako, unafanyaga ibada ipi wewe? Muulize. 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 Unavyodumu kufanya ibada ya hivyo, kunakuwa kuna mtiririko wa nguvu za Mungu za uponyaji, nguvu za Mungu za uongozi na nguvu za Mungu za karama yake kufanya kazi. Karama ya Roho. Utashangaa tu unaanza kutafasiri lugha, utashangaa tu unaanza kuelewa vitu ambavyo ulikuwa huvielewi, utashangaa unaanza kusikia vitu ambavyo hujawahi kuvisikia.
Sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Wakati mwingine unaingia kufanya ibada, alafu hii katika roho na kweli sio uongozi wa kikanisa, ni uongozi wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ninakimbia kwenye korido la nyumbani pale usiku saa 9 saa 8, nachomoka mbio, alafu nalala chini, alafu naanza kumwambia Mungu wewe ni Baba, kwa kumaanisha namuona yuko mtu. Ukifikia hatua hiyo, chochote unachokiomba unakipata. Mchapie Bwana Yesu makofi. Chochote kile. Wakati mwingine unasikia kutetemeka, mwili unatetemeka. Wakati mwingine unasikia tumbo linafanya pu, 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 hata kueleza unashindwa. Wakati mwingine unasikia mwili mzima ni joto. Hizo ndizo ibada zenye mabadiliko, sio ibada ambazo ni liturujia ka utaratibu fulani, ka mwongozo fulani ka kidini. Mimi sikazungumzii hako. Kwanza hivyo ndio vimetuharibia sana, hata Roho amekuwa mbali. Matokeo yake tumekuwa watu wa dini na watu wa kawaida tu. Wakati ibada hizi zimebeba sauti ya Mungu, sio sauti ya mchungaji wako, sauti ya Mungu, sio